Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Esma. Tunaendelea tulipoishia baada ya siku ya jana kuwa wameruhusu mashabiki wameweza kumuuliza maswali tofauti tofauti, wamemuuliza naye pia akajitahidi kuwajibu kweli kweli. Maswali kama dada yake Queen Darleen yuko wapi? Mbona siku hizi haonekani na ni muda kitambo kweli haonekani. Lakini pia akawa mjibu kwa sababu kwamba sasa yuko busy analea mtoto, ndio maana hata mziki hatumuoni akifanya, yuko busy analea mtoto. Lakini pia akamuuliza kwamba vipi lakini wewe unazishindaje changamoto za kuongelewa? Akasema kwamba ni kawaida ukiwa star kuongelewa, kwa hiyo mimi nishazoea, cha msingi waga ni kukaa kimya tu, ukiongea mimi nakaushia. Maswali mengine ni kama vile Tanasha anakuja lini? Akasema kwamba Tanasha sijajua anakuja lini, lakini pia kuna Tom Kaka anakuja lini, ambaye ni mtoto wa Tanasha. Akasema pia sijui, ila nimemiss kweli kweli. Wakamuuliza kwamba umekosana na Tanasha Donna Oketch? Akasema kwamba hapana, sijakosana na Tanasha Donna Oketch, tuko fresh kabisa. Lakini huyu hapa sema kwamba unawezaje kumudu Juma Lokole cause muda wote anaweza kukuchamba. Akasema kwamba cha kushangaza sisi hatujawahi kuchambana hata kidogo. Wasa kwamba akamuuliza kwamba Juma Lokole ana mpenzi, na yeye akasema kwamba yes, ana mpenzi tena wanapendana kweli kweli. Ana mpenzi na wanapendana kweli kweli. Huyu akasema kwamba yani Esma wewe na kaka yako sijui mshanilisha nini, ninawapenda kweli kweli. Na akasema kwamba ni mapenzi tu. Wasema kwamba unaenda vipi watu wakiwa wanakuzungumzia vibaya? Akasema kwamba ni kukaa kimya. Lakini huyu akasema kwamba Esma wangu nakupenda sana, mdada mzuri, ila sijanywa soda toka mwaka umeanza. Esma akamwambia na mimi pia sijanywa soda wala pombe toka mwaka umeanza. Wasema kwamba no question but you have a beautiful heart. So say hello to Lion. Wasema kwamba jamani, nakupenda kweli kweli Esma wangu, nakukubali sana toka nimekufahamu, najivunia sana kukufahamu Esma pia. Wasema unatumia lotion gani? Esma akamwambia kwamba natumia mafuta ya nazi. Wasema kwamba I don't have a question, I love you a millions. Esma akamwambia thank you. Wasema kwamba nikiuliza kama vitambaa unatuma mikoani, hujawahi kunijibu. Esma akamwambia kwamba huwa tunatuma. Wasema una mpango gani wa kuolewa tena? Esma akasema kwamba hapana kabisa, sina mpango wa kuolewa. Kuzaa ninataka, lakini kuolewa sina mpango kabisa. Sasa utazaaje Esma? Manake utazaa mtoto wa nje ya ndoa. Kidini, kwa dini ya Kiislamu, dini yako inakataza kuzaa mtoto nje ya ndoa. Unatamani kuzaa mtoto mwingine, lakini ndo hivyo, hutaki kuwa na mwanaume. Kwa nini hutaki kuolewa tena? Wasema kwamba akasema kwamba mpango wa kuzaa ninao kabisa, ninatamani kuzaa hata kesho, lakini sasa issue inakuja, siwezi kuolewa tena kwa sababu ashafunga ndoa kama mbili na ameachana. Pitimano akuache, lakini akaja akaolewa tena na Msizwa. Ndoa zote zimekufilia mbali, na sivyo nakwambia hana mpango wa kuolewa, bora tu azae. Sasa atazaaje sasa? Wasema sina swali, nampenda sana Tahia. Asema kwamba oh, asante. Wasema umewahi fika Singida na ni sehemu gani? Wasema kwamba nimewahi fika Shinyanga tu. Sasa kabla hujafika Shinyanga lazima upite Singida. Esma namna gani vipi? Au ulipita ukuwahi kufika? Ulipita. Wasema kwamba Lokole ni nani kwako? Asema ni babangu. Wasema I just love you kwa kweli, your voice ndo baraa, first time na kukuona nitamani hata tupige picha, na kupenda sana. Esma akasema oh, asante pia nakupenda pia na mimi. Wasema kwamba nakupenda sana Esma, sipendi mtu akuongelee vibaya kabisa, huwa naumia sana dadangu, nakupenda sana. Pole sana kipenzi wangu, mimi nishazoea, sijali wala nini, hata ukiniongea vibaya mimi huwa nachukua tu poa. Kwa sababu mimi nina ombi dadangu, na ombi langu ni unipatie zawadi na unipokee, nitafurahi sana kama utakubali. Akasema kwamba utanipa kwenye, akasema kwamba naomba nikupatie zawadi. Okay. Huyu dada anatamani ampatie zawadi Esma. Esma akamwambia kwamba utanipatia zawadi hiyo kwenye birthday party yangu soon, ila isiwe cake. Maanake anataka hata pesa, anataka madolari. Sasa unajua mastaa. Wasema da Esma, nguo za mazoezi ulinunua kwa nani? Nimeipenda nguo yako. Wasema kwamba mpo wangapi kwenye familia yenu? Akasema tupo wengi. Akasema Mau ni mdogo wangu, sio mfanyakazi, ananisaidia tu dada yake. Kuna kijana mmoja ambaye huwa anaonekana dukani pale kwa Esma. Amesema kwamba ni mdogo wake, sio mfanyakazi kama wanavyofikiria watu wengine. Wasema kwamba Esma una miaka mingapi? Huyo akasema kwamba nina miaka 12.
Esma anakwambia ana miaka 12, bado ni mdogo sana. Akamwambia Esma, kwani wewe jamani, andika vitu vya ajabu kweli, matusi ambayo hayafai. Anasema kwamba jamani Esma, mimi nakupenda kweli kweli, yaani huwa nakufuatilia toka zamani. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond anamuoa lini ZUCHU? Esma kajibu kwamba sijui ni lini wanaoana, labda waulize wao wenyewe wahusika. Kwa sababu najua sometimes huwa anaogopa kuendelea kuitwa Yuda, kwa sababu huwa akiingilia mahusiano ya Mondi huwa hayadumu, mara nyingi unashangaa yamekatika na anakuja kuonekana yeye ndo chanzo. Kwa hiyo anawaambia nendeni mkauliza kina mkamuulize Diamond mwenyewe na ZUCHU wanaoana lini. Wanasema kwamba wewe na Romy Jons nani mkubwa? Akasema Romy Jons ni mdogo wangu, wote ni wadogo zangu. Mondi pamoja na Romy Jons wote ni wadogo kwangu. Okay. Wanasema kwamba Mama Dangote yeye huwa na shughuli gani? Anasema kwamba analea watoto wake. Anamlea Diamond pamoja na Esma na Romy Jons. Okay, anasema kwamba nakupenda tu Esma, sina cha kukwambia zaidi ya kukupenda. Esma akasema kwamba asante, nakupenda pia. Wanasema kwamba kwani sababu ya Tanasha kuachana na Diamond ni nini hasa? Akasema, akaweka emoji ya mikono kwamba sijui, yani naye pia hajui sababu ya kuachana. Lazima atakuwa anajua, sema tu ni kwamba anaogopa kuanza kuongelea kwamba oh, waliachana sababu ya hiki na hii, Tanasha alikuwa na kiburi, mara oh, Diamond alikuwa anafanya hiki na hiki, kwa hiyo anaona sio kesi, sio, anaona itakuwa sio poa. Unasema kwamba Esma, mimi nakupenda tu dada yangu, nataka kujua bei ya nguo ni shilingi ngapi? Esma akasema kwamba nguo ipi sasa jamani? Taja aina ya nguo afu tukwambie bei. Unasema kwamba dada Esma, Taraji yuko darasa la ngapi sasa hivi? Esma akasema kwamba class 3, yuko darasa la tatu. Mbona mdogo sana la tatu huenda, lakini wanasema kwamba Esma, wewe bwanako Msizwa mnaongeaga? Akaskip akaweka vidotidoti tu vya akapita kushoto. Jamani mimi ni sio mwongeaji sana, maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli. Na mimi nimejitahidi kuletea kadri ya uwezo wangu. Weka comment yako chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nilikuwa nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, itatokea kama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa ume turn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi ni Kelly, Mr Updates wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili tuendelee kuwa pamoja mwanafamilia, wewe wa 2gether Online. Tukutane baadaye tena kwa more